Okay, ukisha kuja hapa kwenye export, unakuja kwenye wave file. Kwa hiyo utabonyeza save, utabonyeza save. Je, save itafunguka kama hivi. Kwa hiyo cha msingi wewe utakuja kwenye sehemu yako imeandikwa start, utabonyeza start. Kwa automatically itakuwa tayari ina render project yako. Okay, umeona imeenda faster kwa sababu nilichovitengeneza ni vitu vichache sana. Kwa hiyo let's say kuna vitu vingi kama hivi nilivyovitengeneza kwenye hii beat. Unahitaji kuexport hapa, unakuja kwenye export, unagusa hii wave file, unabonyeza hapa save, unakuja hapa kwenye start. Utaona inatumia muda wa kurenda kama hivyo. Tayari unakuwa utaiona beat yako tayari imesha export kwa mtindo wa MP3 au wave. Kwa sababu nimechagua wave, itakuja katika mtindo wa wave, utaiplay. Lakini pia unaweza ukaexport kwa mtindo wa MP3 hapa. Unakuja una click MP3. MP3 ni format nyepesi ya kawaida kama audio nyingine zilivyo. Unaweza ukaplay kwenye flash, DVD, I mean flash, iPod na kadhalika. Kwa hiyo kama unataka kuisikiliza tu kwa ajili ya fun kawaida, unaweza ka export MP3 kwa sababu yenyewe file lake linakuwa jepesi kuliko la wave. Wave inakuwa linachukua size kubwa sana. Kwa hiyo unakuja una save, una export hapo, unakuwa tayari umesha export. Sawa, ukitaka kuziona kazi zako unakwenda moja kwa moja kwenye folder ambako tayari umeshapeleka kusave kazi yako. Utaziona hapa sehemu ambazo tayari umeshapeleka biti yako. Okay. Utakuja kwenye folder hili utaziona, utaziplay. Hii ni wave. Sawa. Kwa hiyo hii ni wave yako yenyewe ni nzito kabisa. Kwa ukiangalia tayari umesha export kama hivi, ina size kubwa 65 MB, lakini ukija kwenye hii nyingine MP3 ina size ndogo ambayo ni 3.93. Kwa hiyo ukicheki unagundua kuna tofauti hapo. Kwa hii ni namna ya kuexport kama nilivyoelekeza. Lakini sometimes kuna export nyingine iko kwenye mtindo wa zipped loop package. Kwa hiyo hii ni kwa maana ukitaka project yako kuizip isiwe rahisi kuwa corrupted, yani ku corrupt, kuingiliwa na wadudu na vitu vingine, au kuhamisha project kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inasaidia vitu ambavyo vipiga katika project yako, especially plugins. Ukiondoa tu vinanda, unaweza ukahamisha vyote kwa ujumla ukaenda kuplay kwenye kompyuta nyingine au kwenye studio nyingine vikiwa vimebebwa kwenye ile file lako. Lakini ukisave tu kawaida hivi huwezi kuhamisha, labda huyo mtu awe na plug zile zile, awe na sample zile zile kule kwenye kompyuta yake, ndio zitaweza kusearch na kufungua. Lakini ukibana katika zip loop package inasaidia hata kama yule mtu ana zile sample zako zitakwenda kufunguka, kwa sababu yenyewe zip loop package inabeba na samples. Kwa ili kuweza kusave hiyo sample inajizip, una click hapo kwenye zip loop package. Kwa hiyo unakuja kuchagua kwenye folder unayotaka, unakuja kwenye kompyuta hapa, unakuja kwenye D, natafuta folder Nimery YouTube ili hapa, natafuta folder limeandikwa mod. Kwa hiyo nikiklik hapa na uwezo nikasave hiyo, let's say niandike XG na save hapa. Kwa tayari nimesha export kama loop package. Kwa kuja kuangalia hapa, hii ipo katika mtindo wa zip. Okay. Kwa uta unzip tu kwa ajili ya, au uta extract kwa ajili ya kupata beat yako hiyo next time. Kwa hiyo pia ukiachana na kuexport, wakati kadri unavyozidi kutengeneza beat yako au beat zako katika FL Studio, zile beat ambazo tayari zishapita zinakuja kudisplay hapa kwenye kitu kilichoandikwa recent projects. Kwa utaona sio lazima kuitafuta kwenye folder project yako, unaweza kuitafuta kwenye project yako kwa kufungua FL Studio yako na kuja kwenye recently hapa, utaangalia hapa pembeni project ipi unaitaka ile ambayo ulikushafungua. Lakini kuna kitu kimeandikwa retrieve to last backup. Hii inapatikana katika FL Studio 10 hivi. Inasaidia kwamba kwa mfano unahisi kuna makosa yamefanyika katika project yako, Kama ime corrupt fulani hivi. Ili uweze kuipata kirahisi na kuweza kuisave tena kwa mara nyingine, hakikisha unafungua FL Studio yako alafu una retrieve. Itakumbuka kipengele cha mwisho ulichokifanya kwenye FL Studio yako, itairudisha ile project yako ya mwisho. Kwa hiyo uta retrieve hapa. Okay, ni hii hapa. Kwa hiyo hii ndiyo namna sahihi ya kuweza kupata beat yako iliyopotea, labda ilo corrupt. Okay. Kwa hiyo jinsi gani unaweza kufanya introduction, unaweza kuitumia FL Studio yako kama kipengele cha introduction, jinsi ya kusave na kadhalika. Kuna kitu kimeandikwa file. File inakusaidia kucopy, kukati na kupaste pia kama unavyoona, au kuundo. Endapo utakuwa umefanya project yako umekosea, unakuja hapa kwenye edit afu una undo hiyo kitu ulichokifanya. Nitazidi kuendelea kukufundisha FL Studio. Tupo katika sehemu ya introduction na hakikisha sitoacha kipengele hata kimoja. Umetazama sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili ya introduction, ni sehemu ya pili ya utangulizi. Na itaendelea na channel inatumika vipi, view inatumika vipi, option inatumika vipi, tools inatumika vipi, help inatumika vipi. Nitaendelea kufafanulia vipengele vyote hivi hapa juu, utavielewa kwa undani zaidi. Utaelewa kutumia step sequencer, playlist, kitu kimoja kimoja katika FL Studio yako. Okay, endelea kunifuatilia. Kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe. Mimi ndo mkombozi wako wa FL Studio ukitaka kujua vitu vingi kwa undani zaidi. Okay? Asante kwa kunifuatilia. Nikukumbushe tena na tena na tena kusubscribe. Kama ulikuwa mfuatiliaji wangu wa awali katika channel iliyopita, basi kumbuka kusubscribe na channel hii, utakuwa umeniunga mkono sana. Si mwingine ni Nimery Faqih. Asante kwa kunifuatilia.